Ile skendo kubwa ya madawa ambayo inaisumbua klabu ya Young Africans leo imeonekana kama vile ambavyo watu walivyokuwa wakikadiria, huenda ikawa ni kweli. Basi kuna dalili fulani ambazo watu wamezijadili mitandaoni. Kama tunavyojua mashabiki mbalimbali wamelishikilia kidete hili swala la kuonekana klabu ya Young Africans kama ikiwa kwenye skendo ya kutumia sindano za kuongeza nguvu wachezaji wake hasa wanapokuwa mchezoni ili waweze kuwa na power extra ya kuweza kupambana zaidi. Sasa mambo haya sio mara ya kwanza kuweza kutokea kwenye tasnia nzima ya michezo duniani. Kuna wachezaji wengi ambao walishawahi kukutwa na skendo kama hizi, na uchunguzi ulipofanywa ukagundulika, ikaweza kuonekana na kuthibitika kweli kwamba walifanya hivyo, basi hakukuwa tena na chaguzi lingine bali na kupata adhabu kubwa ya kuweza kufungiwa kimichezo, lakini pia na faini. Sasa kwa upande wa Young Africans, kwa hiki ambacho kimeweza kuonekana kwa upande wao na kukutwa kwenye chumba chao kile siku ya mechi ile waliokuwa wakikipiga na Tabora, ikaonekana kama walikuwa wakitumia hivi vitu. Sasa kuna baadhi ya watu pia wanadai hizi ni huzuni, lakini pia ni majaribu ya baadhi ya watu wanaojaribu kuichafua Yanga na kuwatengenezea skendo ambazo sio za kweli ili kuweza kuwaleta Yanga kwenye matatizo ambayo watu wengine watakuwa wakiyafurahia. Na kwa namna ambavyo tumeweza kulisikia jambo hili na tumeweza kulifanyia uchunguzi na taarifa kubwa ikitolewa na uongozi wa Young Africans kwamba wasihusishwe na tabia hizi ama michezo hii mibaya ya kuonekana kwamba wao wanawabusti wachezaji wao na madawa ili waweze kufanya vizuri. Wachezaji wa Yanga ni wachezaji ambao wamekamilika, wana vipaji, lakini pia uwezo wao uwanjani waga ni uwezo wa asilia, uwezo mkubwa, sio wa kubusti na madawa ambayo wengi wameanza kuwachafua Yanga kwa skendo hiki. Hii ni sehemu husika ambayo wewe utapata habari na burudani zote. Nikukumbushe, usisahau kujiunga nasi kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na kuachwa na habari motomoto kama hizi kila siku. Mimi niseme tu mpaka wakati mwingine tena.